Jambo na karibu msikilizaji na mtazamaji wa Jumuiya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Jumanne tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka wa 2020. Tukianza na habari humu nchini Uganda, waziri wa ujenzi na uchukuzi wa Uganda Jenerali Katumba Wamala ameonya umma dhidi ya kughushi vyeti vya kupima ugonjwa wa COVID-19 kwa ajili ya kusafiri. Waziri wa uchukuzi na ujenzi wa Uganda Jenerali Katumba Wamala ameonya umma dhidi ya kughushi vyeti vya kupimwa virusi vya korona kwa ajili ya kutaka kusafiri nje ya nchi au kuingia nchini. Jenerali Wamala amesema huku mipaka ikiwa imefunguliwa hata kwa safari za barabara, itakuwa lazima kwa msafiri kuwasilisha cheti hicho kwamba amepimwa katika kipindi cha saa 72, yaani siku 3 hivi. Waziri amesema kuwa kuna hatari ya uwanja wa ndege kufungwa ikiwa hawatazingatia kanuni za kimataifa za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Kufuatia kufunguliwa kwa anga katika mataifa yote ya Afrika Mashariki, naye balozi wa Tanzania nchini Uganda Dr. Aziz Mlima amefafanua kuhusu usafiri kwenda Tanzania.
Unapokuja kwa sheria za kimataifa ni kwamba kabla hujasafiri kwa ndege lazima uonyeshe certificate kwamba umepimwa ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19, kwamba hiyo certificate yako inaonyesha kwamba you are not sick, wewe ni mtu ambaye huna hayo maambukizi. Na ukifika Tanzania ndio sheria ndege zinakuruhusu sasa kupata ile boarding pass. Ukishaingia kwamba una hiyo certificate kwamba wewe huna maambukizi, ukifika Tanzania pia watakupima. Ukifika tu airport watakupima pale, wakishajiridhisha kwamba huna ugonjwa na una hiyo negative COVID certificate, basi na kama huna temperature na huna masuala mengine ya kuwa suspicious, watakuruhusu utapita. Na utafuata taratibu zote za afya, na kuna mambo ambayo hizi taratibu za kuzingatia tahadhari za afya zote tunazizingatia ipasavyo. Na sasa hivi tunavyoongea, Wizara ya Afya Tanzania imetoa waraka namba 5 wa taratibu za kujikinga, na watalii wanakuja Tanzania, wanaenda mbugani, wanaondoka, na hatujapata kesi zozote za kusikia watu wana matatizo.
Wakati huo huo, taasisi kadhaa za elimu zimetangaza kuanza tena masomo tarehe 17 mwezi Oktoba. Wanafunzi wa kigeni watatakiwa kupata vyeti maalum kuweza kuingia nchini wakirudi katika shule na taasisi zao za elimu. Na tukiachana na taarifa hiyo, nchini Uganda makampuni ya mawasiliano ya Airtel na MTN yamesimamisha kwa muda huduma za uhamishaji pesa kati yao. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa makampuni hayo, huduma hizo zimesimamishwa kufuatia changamoto za kiufundi ambazo hazikutarajiwa. Hata hivyo, wametoa hakikisho kuwa timu zao za mafundi zinashughulikia tatizo hilo na huduma zitarejea hali ya kawaida baada ya kushughulikiwa. Asante sana kuungana nasi, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.